Naitwa Xian Home. Mimi ni master ya temple ya Kichina yuko Mikocheni, Mikocheni B. Yoni, na kina bibi na bana.
今 年呢是 我们佛教 在非洲100年的一个纪念日。
Leo tupo hapa celebration ya Buddhist miaka 100 yuko Tanzania.
今天呢，
Nashukuru sana.
会有全世界各个国家的比丘来到我们坦桑尼亚，来到我们昙华寺，在这里面呢，来给我们坦桑尼 亚来祈求、祈愿、祈祷，希望我们坦桑尼亚能够风调雨顺，能够人民安乐，没有灾难，或者灾难消除，希望坦桑尼亚的经济还有人文各个方面都能够 越来越好。
Nashukuru sana tupo hapa to celebration hiyo siku ya Buddhist yuko Afrika kwa miaka moja mzima. Tupo hapa nasema Buddhist ni dini ingine kama na kina Muslim,
希望我们坦桑尼亚能够跟中国、斯里 兰卡乃至很多的国家的这种友谊能够也会越来越的增上，越来越好。
Christian, everything ni fanana.
我们来这么多的法师也是非洲有史以来的第一次在这里面，这个力量也 会很强大，这也是 我们 佛教界的一个心愿。
Tuna pray for Tanzania, maisha mazuri, watu wazuri, alafu business tuendelea, kila kitu tuchangamka. To pray for Tanzania maendeleo.
希望我们非洲坦桑尼亚的人民越来越幸福，我们的国家越来越强盛。
The Buddha
希望这里面 没有贫穷，没有灾难，人民过得非常的安乐，这是我们的一个心愿。
kama mimi hapa Chinese Buddha, Buddha ya Wachina amekuja Tanzania ni miaka 3.5, lakini Buddha ya Sri Lanka alikuja Tanzania sasa hivi nifika miaka 100 kamili.
佛 教呢，在这里面是3年半。
Mimi nimekuja Tanzania, kitu gani nimevuta kama umekuuliza?
那我 们斯里兰卡的佛教在这里有100年。
Mimi kama mimi hapa nimekuja Tanzania, nataka tutumia Buddha, akili ya Buddha tu support, tusaidiana pamoja ili Watanzania.
那对于我个人来讲，我到坦桑尼亚来这里面，我希望把我们佛教的慈悲和智慧能够利益到更多的坦桑尼亚人。
Kuna charity tumefungua kama watoto watoto yatima, tupo tayari kusaidiana ili na kujitahidi juu yangu punguza watoto hapata shida na kusapoti watoto kusoma na kujitahidi baadaye tutafungua kiwanda na kufundisha na kusaidia kupata kazi ili watoto yatima usipate shida zaidi.
慈悲呢，就是希望大家能得到快乐；悲呢，就是能够解决大家各种各样的问题，比如说这里面教育的问题，孤儿的问题，贫穷的问题啊，那智慧呢，那就是希望大家 都能够得到快乐不要就是每天对一些繁琐 的事情搞得自己很不开心啊。
Na jitahidi kwa pointi hii ili kuinua akili za watoto, punguza maumivu ya mgonjwa, punguza
那我 在这里面呢，也希望能够 收养更多的孤儿或者是贫穷的孩子，可以到我这里来接受教育啊。
watoto usipate shida zaidi hapa. Kwa hiyo plan yangu na kuja Tanzania ni number one, tufungua charity na saidia na watoto yatima kusomesha, kufundisha, kupata knowledge, kupata kazi.
我呢以后呢 还会搞学校啊，搞那个一所小学、中学，我都会搞。希望呢配合我们坦桑尼亚人，能够把 我们的教育能够以我个人的力量能出一点点力量，能让我们坦桑尼亚的
Hiyo ndo muhimu sana. Ya pili, plan yangu ya pili, nafungua shule kama VETA, tufundisha na wakijana na wasichana kujua kazi kama kushona, kama
这些小孩子们长大以后能够 为我们坦桑尼亚做贡献，而不是成为社会上的没有工作的人。
kushona, kujenga, kupata knowledge moja ili atajisupport maisha yake na familia yake.
这是我的一个心愿。我也会在这里面做各种的慈 善事业，慈善事业，比如 说没有衣服 的地方，我会捐衣服，没有鞋子我会捐鞋子，哪里 有 贫穷我就去 到哪里去，我也会 建一些医院，
Ya pili. Ya tatu, plan yangu nafungua hospital kusaidia mgonjwa ya watu kama na kina mama na kina watu wengine hana mawezo kuja kwenye hospitali kubwa, bili kubwa.
给那些看不起病的人，给他们医治，这是我作为一个佛教徒我要做的事情。
No, sisi tunafanya charity, tuangalia hospitali za bure, kuangalia za bure ni wa doctor na kuja kusupporti.
因 为我现在才来3 年，我现在收养了19位孤儿，每天 教他们学英文、学舞蹈、学中国话。
Hiyo ndo point yangu na kuja Tanzania ili tusaidiana. Mimi nimekuja Tanzania kuletea peaceful na faith, tuishi pamoja ili kila mtu nasikia raha kwa maisha yake.
每天我通过网络，中国 的老师在这面给他 们学，并且我也针对年轻人去教他们读书，读一些对自 己有用的书。
Hiyo ndo point nimekuja Tanzania. Nashukuru. Mimi hapa nimefika Tanzania miaka 3.
每个礼 拜六我们会搞 这样的活动，那我未来的学校呢，那个地方我不多叫啥名，
Fika dakika hii nimeshachukua watoto yatima 12. Tunatunza watoto yatima anasoma shule ya Mikocheni Primary School.
我已经看中了一个地方，大概是
Toka shule tunaanza kufundisha Kichina, tufundisha watoto ya kudansi, Na kufundisha watoto
11个埃卡，11 个那个地方，我准备在那里面就开 学校，然后 和医院，还有慈善，还有能够利益坦上人民的一些事情，我在那 里面开展。
kila kitu mbalimbali ingine kama kuchora, kudansi, kusoma Kichina mpaka dakika hii. Toka hapa nimeshaanza kuchukua eka 11 iko Kigamboni. Tunafungua shule ya primary school na knowledge ni na kusaidia naendelea kupokea watoto yatima. Hiyo ndo ya pili mpaka dakika hii. Baadaye tumeshamaliza hiyo shule eka 11 because sababu sasa hivi ni ku transfer jina ni kidogo matatizo. Tunasubiri kama tutapata msaada ya mtu yoyote kwa serikalini ili tu transfer jina haraka sana kwa jina yangu, mimi tunafungua hiyo shule mapema kama inawezekana. Hiyo ya pili. Ya tatu, hospitali baadaye hiyo shule amesha kufunguliwa, kila kitu ameenda vizuri, ndo tumekimbilia ya hospitali ya shule. Hospitali hatutaki fungua mjini, tunataka fungua karibu na kijijini kusaidia na watu mgonjwa anashindwa kukuja mjini au ni hana mawezo kwa kuja hospitali. Ndio hiyo mpango yetu. Hatukuja Tanzania kwa ajili ya starehe, tunakuja kusaidia na watu mwenye matatizo na watoto kima tunasomesha. Ndio hicho nime plan. Kama mapema inawezekana Kigamboni tumesha transfer kwa jina yangu, tunaanza hiyo kazi mapema kama inawezekana. Nashukuru sana.